Oh. Mambo vipi? This is German the Lioness Voice na hapa nipo Kijichi nyumbani kwa AT. Najua mashabiki wa AT mnatamani kujua vitu vingi kuhusiana na mziki, maisha ya AT na yuko wapi siku hizi. Kwa mimi siku ya leo ndani ya The Secret Room nienda kumchambua kinaga ubaga na kujua vitu gani ambavyo anatuandalia mwaka huu. E bwana AT, mambo vipi?
Shwari.
Maisha vipi?
Maisha poa.
Hongera kwanza kwa kupata mtoto mwingine.
Tushazoea hayo.
Ulezi vipi, umeuzoea kweli?
Ulezi huwa hauzoeleki, lakini unapata experience tu. Kwa hiyo pale ambapo anapokuja huwezi kujua anayekuja kama atakuwa ni mkimya au amshapopo. Kwa hiyo ni maisha ni hivyo tu.
Bwana, hongera sana. AT umekuwa kimya sana kwa muda mrefu mpaka umekuja kutoa nyimbo mwaka jana Juni tarehe 18 ambayo sio saizi yako, umemshirikisha Angela. Hivi ukimya wako ule ulikuwa unamaanisha nini? Yaani umekaa muda mrefu mpaka mashabiki wakawa wanajaribu kuuliza, jamani, mduara wetu uko wapi? AT wetu yuko wapi?
Mara nyingi watu wanategemea uwe kila siku unatoa kazi, lakini huwa hawasikilizi ubora wa kazi. Je, tulipotoka tunahitaji kuwa pale ama tunahitaji kwenda mbali zaidi? Na huwezi kwenda mbali kwa sababu ya nyimbo tu, lazima uwe na production yenye kueleweka. Umeelewa? Dunia inabadilika, mahitaji yanazidi kuwa makubwa kwenye mziki. Kwa hiyo ndo pale ambapo unajikuta kwamba mimi nataka kufanya kazi kwa ajili ulimwengu uelewe nini nafanya, sio Watanzania peke yao. Kwa hiyo kuna ndani na nje. Ukiangalia nje ndo soko kubwa zaidi kuliko ndani. Kwa hiyo inabidi kwamba tufanye kazi ambazo nje zitafanya vizuri, na zikifanya vizuri maana tutakuwa tumesaidia nchi kuitoa chini kuipeleka sehemu kwamba kumbe na wao wapo na wana watu wazuri. Sijui umeelewa? Kwa hiyo tulikaa kimya muda mrefu kuandaa watu wengine pia kufanya nao kazi. Kwa sababu sasa hivi unahitajika kuwa na mtu wa masuala ya IT, unahitajika kuwa na producer mzuri, unahitajika kuwa na director mzuri, unahitajika kuwa mtu wa branding. Kwa hiyo vyote vinahitaji watu ambao wanahitaji kupata elimu. Kwa hiyo pale ambapo unapokaa kimya, sio kwamba huna cha kufanya, lakini unatafuta njia kwamba tupite hii njia sahihi. Tumalize yale maneno kwamba Watanzania tunafeli wapi. Hatufeli, lakini muda mwingine tu hatujiongezi kutafuta elimu ili kukaa kwenye wakati sahihi. Nafikiri hiko ni kwa kikubwa sana. Kwa hiyo haya mambo yote, hata nyimbo si size yako ilikuwa imetoka tu pale na Angela kwa ajili kwamba watu wasisahau kama nipo. Lakini kati pia nikatoa wimbo 106 sema umeingiliana na vitu tofauti. Kwa hiyo nikashindwa kufanyia promotion. Lakini kuna wimbo ambao nambari 14, kwa sababu nimetengeneza nyimbo 15 ambazo zitakuwa za mziki wa kileo. Kwa hiyo ya 15 imetoka. Ile nyimbo na Angela hata huwezi kukuta hata kwenye album ile. Ni kama bonus track tu ya kunilinda tu kwamba mimi nipo. Lakini kuna nyimbo namba 14 ambayo nitakuja kuachia baada ya mfungo. Ndio nafikiri watu wataelewa kwamba nini nafanya. Na mimi nimekubali kuwa kama underground ili kuanza upya. Tunajua unakuwa mtamu kwa underground. Kwa hiyo mimi nafikiri watu wasubirie.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho tayari kipo, tuseme kama album ambayo unakuja nayo.
Ya, nimetengeneza album na inaweza ikatoka album, haiwezi kutoka EP, lakini pia zinaweza zikatoka labda single moja moja, kwa sababu unahitaji kuwa na nyimbo nyingi ambazo ukienda kwenye show sasa ukiamsha uamshe. Kipindi nyimbo nyingine zilikuwa zinaita kama Bao la Kete, kuna wengine wadogo tu walikuwa labda miaka 13, 12, leo wameshakuwa mabalee wakubwa, umeelewa eh? Kwa hiyo hata jina lile umekuwa kama brother AT, kipindi kile bi mkubwa da, akikuna nazi yani nasikia tu wow, kwani bro yupo kweli kimya kweli, hajafeli kabisa. Kwa hiyo vitu kama hivyo, lakini wataenjoy.
Sisters yako umeweza kumshirikisha Angela, na kwa nini umeweza kumpa nafasi Angela? Na ukiangalia kuna watu wengi kina Snura, kina Shilole ambao wanafanya mduara, kwa nini Angela?
Muda mwingine inabidi kuangalia pia kwa hawa waliokuwepo sasa hivi, mnaweza mkaa mna chemistry nzuri. Kwa hiyo tunachoangalia ile chemistry kwamba okay, inawezekana. Sijui umeelewa. Na hata kabla yeye Angela, kuna wengine niliwapoint, lakini kuna time wengine wanaamini kwamba kwenye ukubwa wa majina yao kwamba wao wanajitosheleza kwenye kila kitu. Kwa hiyo ukienda wewe kwa sababu hauna hit song, hawaangalii talent yako, wanaangalia kwamba ana hit au hahit. Kwa sababu sio kila anaye hit kweli anaweza kuwa na talent. Sometimes tu mipango tu ya mjini. Sijui umeelewa? Lakini wao hawaangalii iko, wanaangalia tu ukubwa majina yao kwamba mi bana ndo hivyo yani nikipita yule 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 vibastola yule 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 yule. Umeona fresh umeridhika. Kwa hiyo ilivyokuja ile pale kupata nafasi kwa Angela kupitia Harmonize, nikasema ngoja nitengeneze kitu halafu tuone je panakaaje. Lakini nikaona kwamba okay, chemistry ni nzuri. Yoyote naweza kufanya naye. Snura na mheshimu, Shilole na mheshimu, ni wa long time tukifanya Game pamoja, si umeelewa? Wenzangu wao wameendelea, mimi nimeenda kusoma na kusomesha watu wengine. Mimi nimerudi sasa nikiwa niko na full product za kutosha ambazo zina quality inatakiwa katika ulimwengu. Basi biashara itaendelea na kila mtu anasikia atasikia na wenye macho ataona kwamba kweli bro anachosema haongopi.
Si size yako umeweza kuchukua siku ngapi kuweza kuitengeneza mpaka kuja kuifikisha na kuweza kuitoa na video? Changamoto gani ambazo pia uliweza kupitia wakati una shoot si size yako?
Ule wimbo wakati nimeongea na Harmonize, ni kitendo kilikuwa ni cha Angela kuweza kuweka sauti. Nafikiri yeye alitumia kama muda siku 4 kwa sababu nakumbuka pia alikuwa anaumwa umwa. Kwa hiyo mimi nikaa na ile pressure kwamba hebu kifanyike, Ron nasema sijui kaghairi hawa. Unajua? Kwa hiyo lakini mimi nilijiandaa, ilikuwa tayari nimeshajiandaa ambayo nyimbo tayari ilikuwepo. Kwa kupata ile nafasi mimi nikawasukumia tu bana, hii hapa mnaionaje? Na hata wangesema tutafute nyingine, ingetoa nyingine. Lakini hata mimi nilitumia akili kwamba huyu ni mzungu. Kwa hiyo hebu ngoja nipeleke Uswahilini nikamkaribishe kwa watu wangu, lakini tazame na watu wake wazungu watakubaliana na hili. Kwa hiyo nilivyoona wamekubali, kwa hiyo tayari naye akashaingia kwenye mfumo kwamba ni mzungu afu ni Mswahili pia. Kwa hiyo kaenda naye Uswahilini anafanya vizuri na uzunguni anafanya vizuri. Kwa hiyo na mimi nimemtoa shaka kwa alicho nacho na amefanya vizuri sana ambao hakuna mtu ambaye alikuwa ametegemea. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ilichukua muda mfupi sana, lakini changamoto kwenye video hakukuwa na changamoto upande wa kufika, lakini changamoto zilikuwa wakati tuna shoot. Unajua kuna madada fulani walikuwa wanacheza afu watu wameshashiba ugali wanasikia kama kuchanganyikiwa, ujue kwamba mwanangu wewe bro wewe, mbona kama una masiara wewe ujue. Sasa mambo vipi tunafanyaje basi? Maana tunashoot video ndio tunamaliza au unakesha? Anamaliza. Sasa tunafanyaje? Mimi mbona kama pale kwa Bigi nimeelewa sana. Sasa unashangaa kabisa, sasa tuko kwenye video. Mzee tuna matamanio amekuja kwenye video, tuko kazini. Yeah, ilikuwa ni hivyo. Kabisa unashangaa mtu anacheza hivyo, sasa msikia mtu mwanaume kapiga kelele wawa. Unasema punda kalia sasa shughuli inaanza. Kwa hiyo vilikuwa vitu kama hivyo vilikuwa vimetokea, yani kulikuwa kuna uhuru fulani pia ulikuwa unapotea kwa sababu walikuwa kwa vijana wengi, afu unajua ule umri wa matamanio makali ndio wako nao. Sasa wakiona vitu fulani hivi ambavyo hawajavitarajia, utaambia nini tena nangu boda boda, mbona bro kama unatutania? Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa imetokea, changamoto ni hiyo tu.
Kuna swali jingine ambayo mashabiki wanasema kwamba mziki wa mduara umeweza kufunikwa huku bara na singeli. Hivyo wewe kama mfalme wa mduara unaona ni kweli singeli imeweza kufunika mduara?
Mziki wowote unaweza ukafunikwa kama utakuwa hauna promotion au watu wafanyaji watakuwa kuna kipindi labda hawafanyi. Kwa sababu hata mnanda ulikuwepo hapo na watu walikuwa hawaelewi chochote zaidi ya mnanda. Sijui umeelewa? Singeli ni mziki ambao unapata airtime kubwa sana kuliko mziki wa mduara kwa sasa hivi. Na ungetolewa kipindi mduara unapata nafasi ungelikuwa pia usikilizwi. Lakini singeli ni mziki ambao baba yake pia ni mduara kwa sababu ni mtoto wa modern taarab ule. Sijui umeelewa? Kwa sababu mduara huu ni umekuja zamani kabla hata modern taarab. Kwa hiyo ni mkubwa kuliko hata modern taarab. Sijui umeelewa? Kwa hiyo singeli ni mziki ambao ni mpya ambao tumepata kwa century sasa hivi kwa vijana tulionao sasa hivi, yani fresh wa kubenge, yani watoto wa mjini ni fresh. Hiyo ni kawaida kwenye mziki, hata hip hop ni mziki wa kurap, lakini sasa hivi kuna drill, kuna trap. Sijui umeelewa? Hauwezi ukasema kwamba hip hop imefunikwa. No. Ile time ya hip hop ilikuwepo, sasa mziki unakuwa na kuja na matoleo mengine. Kwa hiyo watu wanatakiwa pia kuendana na wakati, kwamba tutoke hapa tuingie hapa, tunakubaliana na wakati. Lakini kama mduara watajitokeza watu wengi kufanya na kupewa airtime kama singeli, ni vitu ambavyo vyote vitafanya vizuri, kwa sababu hata Bongo Flava si ipo. Kwa nini Bongo Flava nafikiri ipo muda mrefu sana pia nayo? Kwa sababu ina watu ambao kila siku wanapata promotion, ule mziki unasikika kila siku, watu wanazungumzwa, watu wanazungumzika. Sasa ukizungumza mduara unamzungumzia tu AT peke yake, na mwenyewe amekaa kimya muda mrefu, hakuna jingine, tunategemea nini? Sijui umeelewa? Kwa hiyo hakuwezi kuwa na Tanzania bila Mzee Karume na Nyerere. Hata kama leo tuna mama, lakini bila hao watu hatuwezi tukapata historia kamili ya Tanzania. Ndivyo hivyo ilivyo.
Kwa hiyo bila AT hatuwezi kupata historia kamili ya mduara. Swali nyingine ni kwamba tumeona tunzo zimeshaanza kutoka. Ndio, na Snura ni mmoja kati ya watu wenye kwenye nanilea mambo ya kuperform na mziki bora upande wa visengeli sengeli ameweza kuchukua. Na wewe kama AT tunatarajia nini mwakani? Kuweza wewe kuona pale unaenda kuchukua tunzo, umejiandaa vipi katika hili?
Mi obviously nimejiandaa tu kila siku. Lakini kuna wakati unafika inabidi unakuwa usiwe too local. You have to be professional. Lazima kuna mahali uzingatie unapotaka kukaa. Tuzo zimetoka lakini zina upungufu wa kutosha. Tunahitaji kama wasanii kuisaidia serikali pindipo taasisi ile ya serikali itakubaliana na baadhi ya mambo, itakuwa ni vizuri zaidi. Cha kwanza duniani, tuzo za kwanza kwa za serikali ni ambazo tuko nazo sisi. Mara nyingi sana hivi vitu vya entertainment huwa haviendi kiserikali, vina watu serikali wanaweza wakawa na idea, alafu idea ikapelekwa kwa wazabuni wafanye. Kwa sababu gani? Tunalinda haki ya kila mtu. Nchi hii kila mmoja ana haki ya kuwa popote kwenye chama cha siasa. Zikienda kwamba sehemu kuu ndio wanasimamia, manake mwingine anaweza kakosa, lakini asiamini kama kweli kakosa, akaamini kwamba hapa imetumika hujuma ya political issues. Sijui umeelewa? Sasa hiyo itatuvurugia kuweza kupata heshima. Ndio maana mpira serikali mkiingilia mnafungiwa. Sijui umeelewa? Hivi vitu ndio viko hivyo, haviko tu kienyeji yenyeji. Kwa hiyo tunajaribu kutoa ushauri kwamba tupate wazabuni ili mambo yaende vizuri, ili tena isijirejee kwamba kipengele kimoja kinakuwa kuna watu wengi. Tuzo ya msanii chipukizi waga ni moja tu duniani, awe mwanamke au mwanaume. Kwani hamna hata mchipukizi wa kike, chipukizi wa kiume? Kwani nyimbo zao zikipigwa zinapigwa wote wakati mmoja kwenye radio? Kwani kuna vipindi kwamba hichi kipindi sasa tunasikiza nyimbo za muziki wa wanawake? Hamna. Hata vipindi sasa hivi kwa wanawake na wanaume. Si umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vingi vinatakiwa viondolewe. Mwana muziki bora wa kiume ni mmoja tu. Huyo wewe mwanamuziki bora wa kiume sawa. Sasa tena mwanamuziki bora wa kiume, wimbo bora wa mwaka tena mwingine tena huyo alikuwaje? Hivi yani inakuwa mambo mengi, mengi yaliyotokea pale kama tuzo ya Mario na nani na Harmonize, yani ni mvurugano ambao kila mmoja kila kikaa akifikiria sasa, mbona hivi vitu haiwezekani? Kwa hiyo tunahitaji kuwasaidia serikali baadhi ya vitu, wasanii tujitokeze kuwapa maoni kwa sababu nao ni binadamu, na sio kwamba ukisikia serikali ndo sometimes watu wote wanaweza kuwa na experience na vitu. No, huenda sisi pia tuna experience kubwa, lakini kusaidiana ndo mfumo. Hata serikali za wenzetu huko Ulaya zinasaidiwa pia na wasanii wao ili kuweza kuelewa. Mwingine anaweza kuwa amekaa kwenye taasisi ya masuala ya sanaa, lakini pengine mwenyewe amesoma sijui nini vitu vingine, pengine mkemia, kaka tu kwa sababu tukasoma, tusimweke mtu ambaye hata Kiingereza hajui. Sasa mnahitaji kumuelewesha kwamba mzee wangu hapa inabidi tufanye hivi. Unajua hapa hii inabidi iwe hivi. So mnapompa experience manake mnamtengeneza. Next year anakuwa yuko vizuri kwa sababu yale ambayo mlishamtengeneza anayafanyia kazi kwa sababu uelewa wake mzuri kutokana na elimu alionayo. That's it, hakuna namna nyingine. Lakini mi obvious niko ready, lakini naangalia nikiona kwamba hii haijaniridhisha siwezi kuingia. Na la kwanza ikiendelea kuwa mimi ndo nijipendekeze kukaa kipengele, siwezi nikaingia kwa sababu mimi inabidi niweke sehemu ambayo nastahili. Huwezi ukaniweka sehemu ambayo mimi sistahili, au mimi mwenyewe nijiweke sehemu ambayo sistahili. Kweli mimi naweza kukaa msanii underground, najipendekeza pale, si najua lazima nitashinda tu kwa sababu nitawekwa wote hawajulikani. Sasa nitaenda kukaa sawa, naweza nikaa najidhalilisha kwamba mbona umekaa hapo, lakini si nataka tuzo, so wameniambia nijipendekeze, wamenipa nafasi, ndio nishajipendekeza sasa. Sasa haiko hivyo. Hata ukiangalia hizo Grammy na tuzo zingine hamna, mimi sitaki kusikia BET watu wamejipendekeza. Muulizeni Rayvanny anayo, muulizeni hivi bwana mdogo ulijipendekeza? Atakwambia hamna, watu wanafuata procedure kwamba huyu ana deserve kukaa hapa. Yani ni vitu kama hivyo. Wenyewe pia anaangalia, tafuteni huyu hapa ana kitu kutoka Afrika. Si umeelewa? Ndio hivyo watu wanafanya. Ndio unaona kama sasa hivi kwenye Grammy ameweka kipengele cha nyimbo za Kiafrika. So hizo sehemu tunatakiwa sisi tuzitolee pia macho, tusiwache tu wa Nigeria tukaamini wao tu kwamba kila kitu wanaweza. Sawa basi wao ndo wezi wametuzidi. Haya wezi basi na sisi tutumie hata akili ya kufanya kazi.
Mwizi unajua mpaka anaiba sio kwamba ana akili nyingi, hamna, ni upungufu wa akili ndio maana anakuwa mwizi. Mtu mwenye akili yake hawezi kuiba kwa sababu anajua ana risk, anaweza akauliwa. Yaani mtu yote ukimwona mwizi, ujue akili yake sio nzuri, ana upungufu wa akili. Mwizi huwa sio mjanja, ana riski tu. Mjanja ni yule ambaye amekaa anatumia akili yake anaigeuza kuwa pesa. Huyo ndo mjanja. Kwa hiyo sisi ni wajanja Afrika Mashariki. Katika bara la Afrika, nchi yenye wajanja wengi ni Uganda, huwezi amini. Uganda ni wajanja sana. Ila Nigeria ni wizi sana. Kwa hiyo sisi Afrika Mashariki tumekaa hapa. Maana Uganda si karibu na Bukoba. Si ndio maana Muhaya akitaka kupiga na kupiga kwa elimu. Anamwambia, mimi nimesoma wewe. Unataka kushindana na mimi? Mimi nimemaliza hata mbwa wangu mwenyewe amemaliza form 6 juzi, wewe umemaliza form 4 hapo unaanza kunipigia makelele. Anakuharibu kisaikolojia kwamba wewe boga si hujasoma. Kwa hiyo utakachozungumza wewe huna elimu ndio maana unaongea vitu vya ovyo. Ni hivyo ndo anakudestroy hivyo. Yeah, kwa hiyo sisi wenyewe ni wajanja.
Harmonize ameweza kuchukua tunzo ya kama the best artist of the year na watu wanasema kwamba ile tunzo hakustahili, alistahili Diamond Platnumz. Wewe unamuona sasa hivi Harmonize ameweza kufanya vizuri. Je, ni kweli ile tunzo hakustahili?
Alistahili na Diamond kwa sababu hakuwekwa. Sijui umeelewa? Kwa hiyo maana yake kama hakuwekwa hatuwezi tukamuingiza katika ushindani. Sijui umeelewa? Lakini hata ile aliyopata Diamond ni kubwa zaidi. Hata mimi ningeulizwa ipi unataka, mimi ningetaka ile ya kupewa ile. Ile kubwa ile ya kuchaguliwa ile. Ile kubwa ile. Ile FM. Ile kubwa sana. Ile maana yake hujahangaisha watu wakupigie kura, maana yake wenyewe ndio wameamua wewe una deserve kuwa hapa. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ile ni kubwa sana. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe kama next year akiniambia bwana wewe tulia tunakupa, mbona mguu naweka mguu 4. Ile kubwa. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ile ni kubwa sana. Kwa hiyo amestahiki kupata alichokipata Harmonize na Diamond amestahiki kupata alichokipata. Mimi sioni haja ya watu kutaka tena kutengeneza mvutano. Sijui umeelewa? Wanatengeneza kani ya mvutano ili iweje? Tuache washamaliza, waache wafanye kazi. Tunachotaka tuone ushindani wa kibiashara between them.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.